Tuelekee kaunti namba 39. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wamemtaka Rais Ruto kubadilisha agizo lake kwa polisi kuwa wakabiliane na wahuni katika maandamano kwa kuwapiga risasi mguuni. Wakizungumza baada ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 17 ya kanisa la Revival Prophetic Living Ministry katika eneo bunge la Kanduyi, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Ignatius Wanjala wamesikitikia kauli hiyo ya Rais Ruto na kumsihi abadilishe agizo lake na kuwaomba msamaha wa Kenya.
Tunaombea mtumishi wa Mungu.
Mungu ametupa taifa la Kenya, tulilinde, tulidhamini na tulitunze. Kila mmoja wetu, nchi hii ina wajibu wa kulindwa na wewe. Kwa hivyo ninauliza kwamba kila mmoja wetu, Wakenya wote, tafadhali tupende taifa letu, tulinde taifa letu, tudumishe undugu, tuwe na maadili na tufuate sheria.
Kenya mahali tumefika tunahitaji amani, na ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wafanye kazi katika amani na watimize amani kwa ajili ya watoto na vijana wetu ambao wamekuwa barabarani wakiitisha mambo kadhaa, isipokuwa shida ya kwamba hawajatuonyesha kiongozi wao, lakini wamekuwa wakiitisha mambo ya mabadiliko, lakini hawachakuwa wazi kutuonyesha kiongozi wao na wanataka namna gani. But pia naomba serikali wasikize, kwa sababu ukiona zaidi ya watu wawili wakiwa naitisha jambo, then kuna jambo.
Tuelekee.